Mbali na mabosi wa Yanga kukamilisha usajili wa nyota Clatous Chota Chama ambaye alikuwa anakipiga ndani ya kikosi cha Simba kwa kumpa dili nono na mshahara mrefu ambao ni zaidi ya milioni 40 kwa mwezi. Inatajwa kwamba kuna mwamba mwingine pia ambaye ni mshambuliaji Jean Baleke aliyewahi kucheza ndani ya kikosi cha Simba, naye huenda akamalizana na mabosi wa Yanga kwa ajili ya kuanza changamoto mpya katika kikosi kinachonolewa na kocha mkuu MiguelGamondi. Baleke anaitambua vema ligi ya Tanzania kwa kuwa alicheza misimu miwili ndani ya kikosi cha Simba, msimu 2022 23 na 23 24 alipokutana na Thank You, ambayo yeye mwenyewe hivi karibuni alibainisha kwamba alishangazwa na Thank You kwa kuwa alikuwa na mpango wa kulipa kisasi wakikutana na Yanga kwenye Kariakoo Dabi. Ikumbukwe kwamba Baleke alijiunga na Simba msimu wa 2022 23. Mchezo wake wa kwanza ilikuwa dhidi ya Dodoma Jiji uliochezwa uwanja wa Jamhuri Dodoma. Katika mchezo huo baada ya dakika 90 ubao ulisoma Dodoma Jiji 0-1 Simba, na bao pekee la ushindi kwa Simba lilifungwa na Baleke dakika 45 akitumia pasi ya kiungo mshambuliaji Kibu Dennis. Msimu wa kwanza alimaliza akifunga jumla mabao 8 na msimu wa 2023 24 wakati anakutana na Thank You alifunga mabao 8, jumla ni mabao 16. Mshambuliaji huyo raia wa DR Congo alifunga ndani ya ligi akiwa na uzi wa Simba. Baleke amesema kuwa alipokuwa akicheza na Yanga kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza, kila mpira aliokuwa akipiga karibu na lango alikuwa anashangaa unakwenda nje ya lango, na malengo yake ilikuwa ni kufunga. Mwisho alikwama na alishuhudia wakipoteza kwa kufungwa mabao 5-1. Ilikuwa ni kazi kubwa kutafuta ushindi kwenye mchezo wetu dhidi ya Yanga na nilikuwa nahitaji kufunga, ila kila mpira niliyokuwa ninapata mpira ulikuwa unakwenda nje ya lango. Tuliumia kufungwa katika mchezo huo. Nilikuwa nina mpango kwamba nikikutana nao mzunguko wa pili nitafunga, lakini kilichotokea ikawa hivyo, naambiwa ninaondoka. Sikuwa na namna, alisema Baleke. Inaelezwa kwamba Baleke atakuwa ni miongoni mwa washambuliaji wapya ndani ya kikosi cha Yanga akiungana na Prince Dube aliyekuwa akikipiga ndani ya kikosi cha Azam FC. Tusubiri na tuone, chochote kinaweza kikatokea kwa sababu Yanga hawashindwi wakiwa na jambo lao. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe, place to be.